Karibu sana sana katika sehemu ya pili ya simulizi yetu Safari Yangu Kwenda Guta. Mtunzi wa simulizi hii ni Amani Kigoye na msimuliaji wako ni mimi D'oen kutoka hapa Simulizi Mix. Katika sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo nilikuwa chumbani kwangu nikiongea na mke wangu mara baada ya kuchaguliwa kwenda katika sayari mpya ya Guta, ambapo alikuwa akilalamika kuwa amenizoea sana na atateseka sana mara nitakapokuwa niko mbali. Karibu, hii ikiwa ni sehemu ya pili, tunaendelea na safari yangu kwenda Guta. Najua, ila alisita kidogo na kuniangalia usoni kwa unyonge. Mimi nimekuzoea wewe Amani, mume wangu. Sawa, najua mke wangu, ila usijali kwa hilo, kwani mwanao Hussein nimeshamueleza kila kitu ni jinsi gani anaweza kuhudumia, na nina imani kwa uwezo wa Allah nitarudi salama na matatizo yote yatamalizika. Sawa mke wangu mzuri mzuri, huku nikimshika usoni. Okay, sawa, tutaona. Tuliendelea na maongezi ya hapa na pale huku tukitaniana na michezo ya kimapenzi. Mwishowe tukajikuta tukizama kwenye dimbwi la mahaba. Bila kuchelewa tulijikuta tunapanda ulingoni. Nilimnyanyua mahala alipokuwa amekaa pale kitandani na kumpakata miguuni mwangu, huku nikimnyonya ulimi taratibu na kumfanya awe akiguna kimahaba. Sikutaka kupoteza muda, haraka haraka nilianza kumtoa nguo moja baada ya nyingine mwilini mwake hadi alipobaki na chupi, huku nikiendelea kumpapasa kila kona ya mwili wake, maana hakuna kiungo chake ambacho sikuweza kukigusa. Taratibu nilianza kumramba shingoni kwa ustadi wa hali ya juu na kumfanya baki akigumia kwa raha anazozipata. Na mimi bila ajizi niliendelea na dozi, na safari hii nilishuka hadi tumboni huku nikiendelea kuchezesha ulimi wangu mithili ya nyoka ama mbwa aliyechoka kwa safari ndefu. Niliendeleza utundu wangu wa kipapasa kiuno cha mke wangu hali ya kuwa bado ulimi wangu uliendelea kucheza kwenye kitovu kizuri cha aina yake na kumfanya mama watoto aning'ang'anie kwa raha huku akizidi kusisitiza niendelee. Baby. Oh. Oh. Taratibu. Basi baba wa. Oh. Huku akinyonga nyonga kama nyoka aliyevamiwa na siafu. Sikuishia hapo, taratibu nilianza kumchajua kufuli lake na kulitupia pembeni, huku macho yakinitoka utazani. Ndo nilimuona kwa mara ya kwanza huyu mwanamke. Kumbe nimeishi naye yapata miaka takriban 16 nipo naye kama mke wangu. Huyo mwanaume niliendeleza dozi huku ulimi wangu ukiwa ni silaha tosha ya kumwangamiza adui yangu, maana ulikuwa ukipiga deki ipasavyo bila kuacha uchafu wote ukizagaa. Safari hii nilikatisha hadi mitaa ya Uvinza Chumvini. Safari hii nilikatisha hadi mitaa ya Uvinza Chumvini, na ile nakatisha tu nilimfanya Shemsa ashtuke kwa raha na hisia kali, huku akipiga kelele kama mtoto mdogo. Mama we. Ash. Taratibu, taratibu, utaniua mwenzako baby. Okay baby, usijali my queen. Nilimtuliza taratibu kisha nikaendelea na dozi ya kupitisha dekio mitaa ya Chumvini. Tena safari hii niliamua kuinyonya kama nikiitafuna hivi. Mambo yalikuwa mambo pale uwanjani mpaka nilipoona timu pinzani imeanza kuchoka na kulegea. Ndipo nilipoamua kupima mafuta kwa kidole changu cha kati na kukuta tayari ardhi imeloa vya kutosha. Ndipo nikaamua kutoa bomba la kuchimbia mafuta na kuzamisha mgodini. Ile naingiza tu mashine, mke wangu alinidaka na kunikumbatia huku akikata kiuno chake utazani panga boy za ndege aina ya bombardier, na kunifanya mwanaume nipandishe midadi kama kichaa aliyemwona daktari wa akili anaingia wodini na mabomba ya sindano. Mieleka na sarakasi ziliendelea pale kitandani na kila mmoja alijaribu kuonesha ufundi wake kwa mwenzake ili mradi tu mchezo usieremee timu moja. Sikulaza damu mtoto wa kiume licha ya kuwa mpinzani wangu nilimzoea na uwanja pia nishauzoea, lakini leo niliona kabisa timu pinzani ilikuwa imepania mechi na kufanya hali ya uwanja kuwa ngumu isivyozoeleka. Hapo tuliendelea kupanda mlima wa mahaba tena tukiwa pamoja bila kumwacha mtu nyuma, yaani ni hatua kwa hatua, bandika bandua, mpaka tulipojikuta tumefika kilele cha mlima tena wote kwa pamoja na kila mmoja kujitupia pembeni ya mwenzake tukiangaliana kwa hisia. Oh, you're so sweet honey, niliongea huku nikimwangalia usoni mke wangu. Thanks my hubby, asante kwa mapenzi yako, huku akinipapasa kifuani na kunitazama usoni kwa macho malegevu. Usijali malkia wangu, ni wajibu wangu kutimizia haja yako.
Niliamua kunyanyuka pale kitandani na kuelekea chooni huku nikimwacha mke wangu akiniangalia kwa macho ya kunitamani. Sikuchukua muda sana nikawa nimerudi kitandani, lakini kabla sijakaa sawa nilidakwa na mke wangu kwa busu kali la mdomoni, kisha alining'ang'ania na kunitupia kitandani, na yeye bila kupoteza muda alikuja kukaa juu yangu. Nikiwa najiuliza nini anachotaka kukifanya, mara akaikamata mashine yangu na kuanza kuinyonya kwa ufundi wa hali ya juu, huku akimungunya mungunya kama anataka kuikata kwa meno vile. Hicho kitendo kilinisisimua na kunifanya nianze kuhangaika kwa raha nilizokuwa nikizihisi pale kitandani, huku kichwani nikiwaza mechi ya leo sio ya kitoto, inabidi nikaze msuli ili nifanikiwe kuibuka mshindi. Ilikuwa ni mechi pata shika nguo kuchanika, maana mzunguko huu wa pili mke wangu alinipania kunitoa nishai uwanjani, lakini niliamua kujikakamua na kuanza kuyajibu mapigo kwa ustadi mkubwa. Baada ya masaa mawili kila mmoja alikuwa amekwisha kamatwa na usingizi, huku tukiwa hoi, maana raundi tatu tulizoenda zilitosha kutuchosha na kutufanya kila mmoja asimtamani mwenzake tena. Hata hivyo ni baada ya mke wangu kunigomea raundi ya 4 niliyotaka mwanaume nirudi tena dimbani. Nikiwa niko nyumbani nikijaribu kuagana na familia yangu, yani mke wangu, watoto wangu na mdogo wangu Neema ambaye alikuja kuishi nyumbani kwangu kwa muda wote ambao sitakuwepo nyumbani ili apate kumsaidia wifi yake. Nilikusanya kila kitu nilichotakiwa kukibeba na bila kusahau zile nyaraka zangu muhimu za kutengeneza dawa, maana ikitokea madini yakipatikana basi kazi ianze huko huko Guta. Nilipomaliza kukusanya vitu vyangu muhimu nilitoka hadi sebuleni na kukuta mke wangu akiwa analia kwa uchungu huku akibembelezwa kwa ukaribu sana na wifi yake Neema ambaye naye alikuwa ni mwigizaji maarufu nchini Tanzania. Bila ubishi nilitoa begi langu kubwa mbele ya mke wangu na kumkumbatia huku mimi machozi yakiniwinda kwa uchungu. Lakini sikuwa na jinsi, ilinibidi niende tu kwa ajili ya kuikomboa dunia na Watanzania wote, tena hususan mke wangu na rais wangu aliyekuwa akisumbuliwa na saratani ama kansa ya koo. Najua unavyoumia mke wangu, ila amini maumivu yako ndio maumivu yangu Shemsa. Nilisita kidogo na kumfuta machozi mke wangu kisha niliendelea. Ila vumilia, miaka miwili sio mingi, ila itakuwa ngumu kwa kuvumilia, lakini naamini kwa mapenzi yako ya dhati na mapenzi ya Allah basi nitarudi salama na utaniona tena mumeo. Nilimwachia mke wangu na kumkumbatia mdogo wangu na kumwachia maagizo na kuamini dada yangu kuwa makini na mke wangu, na nadhani nishakuelekeza nini cha kufanya endapo akizidiwa. Sawa my lovely sister. Nilimsisitiza kwa umakini nikipiga magoti na kumkumbatia mwanangu Faithali aliyekuwa haelewi chochote kinachoendelea kwa muda ule, kwani alikuwa ni mdogo na ndio alikuwa ametimiza miaka 3 hivi karibuni. Nikaachana naye na kumkumbatia mtoto wangu wa pekee wa kike aitwaye Walda, anayesoma kidato cha pili katika sekondari ya Fedha Girls iliyopo jijini Dar es Salaam. Soon, soon daddy atarudi nyumbani na atakuletea zawadi nzuri. Sawa my princess. Ila Walda aliishia kuitikia kwa kichwa akimaanisha amekubaliana na mimi. Ile namwachia Walda, mara mlio wa honi ulisikika nje ya nyumba yangu ukiashiria kwamba tayari walikuwa wamekwisha fika kuja kunichukua tayari kwa maandalizi ya mwisho ya safari ya kwenda Guta. Sikujali sana ile honi, bali nilimsogelea jembe langu ambaye ni mtoto wangu ninayemtegemea kwa kiasi kikubwa kuja kurithi kazi yangu ninayofanya mimi kwa sasa, ambaye sio mwingine bali ni Hussein. Na kuamini mwanangu Hussein, na ninakutegemea siku zote, na nina imani wewe utamtunza mama yako, utakuwa mtoto mwema kwake. Yes dad, alinijibu huku akiangalia chini. Take this. Nilimpa kibox kidogo chenye rangi nyekundu na kumwambia, siku ukiona mama yako kazidiwa sana na njia zote zimeshindikana, basi utafungua hiki kitu na utakachokikuta humu utaelewa nini cha kufanya. Sawa? Ndiyo. Aliitikia huku akipokea kile kibox chekundu, na alipomaliza kukipokea ndipo alipoingia mlinzi wa geti langu na kuniita. Boss, unahitajika nje, kuna watu wanakusubiri. Sikupoteza muda, nilinyanyua begi langu, lakini alikuja yule mlinzi na kunisaidia, huku tukitoka naye nje na kuwaacha mule ndani hawaamini kama kweli ninaondoka. Nilifanikiwa kutoka ndani huku mlinzi akiwa amelibeba lile begi langu kubwa, na tukafika getini na kutoka nje. Mlinzi alifungua geti na uso kwa uso nilikutana na Captain Mariam. Dokta, tuko nje ya muda, uko taratibu sana ise. Huku akilipokea ile begi langu kwa mlinzi na kwenda kulitupia ndani ya gari ndogo ya kijeshi.
Nilichomoka getini huku nikiwa navaa miwani yangu mieusi usoni, ndipo niliposikia kuna mtu akiniita kwa sauti ndogo yenye kilio na kwikwi nyingi. Niligeuka na kumkuta mke wangu akiwa amesimama akilia, na mimi nilimsogelea na kumkumbatia huku nikijaribu kumbembeleza asiendelee kulia. Ghafla Mariamu aliniita kwa hasira akiwa amekunja sura huku akionyesha ishara ya muda umekwisha kwa kupiga piga mkono wake. Tuko nje ya muda dokta, Mariamu alifoka huku akiingia ndani ya gari. Don't cry my queen. I will be back soon. Usilie mke wangu. Usilie malkia wangu. Nitarudi muda si mrefu. Huku nikimwachia taratibu mke wangu, na yeye akanipa mkufu wa dhahabu uliokuwa na kidani chenye picha yangu na yake ya siku tulipooana mimi na yeye. Na bila kupoteza muda, gari iliondoka pale nyumbani kwangu kwa fujo ya hatari na kutimua vumbi nene nyuma. Nilijaribu kupiga jicho kwenye kioo cha pembeni ya gari, nilimuona mke wangu akilia hadi akikaa chini, huku Hussein na shangazi yake wakimsaidia kumnyanyua ili wamrudishe ndani. Moyoni niliumia sana kumuona mke wangu akiwa katika hali ile, lakini sikuwa na jinsi zaidi ya kwenda Guta ili nifanikishe ndoto zangu nilizokuwa nazo tangu utotoni. Hatimaye ilifika saa 2 kamili usiku wa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 1999, na kila mmoja alikuwa kashapewa utaratibu wa nini kitafanyika na safari itakuwaje pindi tukiwa tupo njiani tunaelekea katika sayari ya Guta. Tulikuwa watu wapatao 10 na wote tukiwa Watanzania kutoka katika fani mbalimbali, ila wengi walikuwa ni wanajeshi. Mtu wa kwanza alikuwa si mwingine bali ni Kapteni Mariam, ambaye alikuwa ndiye mgunduzi wa sayari ya Guta na ndiye alipewa cheo cha ukuu wa msafara wa hii safari ya kuelekea Guta. Bila kusahau alikuwa ni mwanajeshi mwenye nyota 2 mabegani mwake. Mtu wa pili kwenye safari hii alikuwa si mwingine bali alifahamika kwa jina la Daniel Mbanga, ambaye alikuwa ni msaidizi wa Captain Mariam, naye pia alikuwa ni mwanajeshi mwenye nyota 2 na alikuwa anahusika na masuala mazima ya mawasiliano na ufundi wa mitambo. Watatu alikuwa anafahamika kwa jina la Isa Lumbwe, ambaye alikuwa na kazi ya kuimarisha ulinzi kwa muda wote tutakapokuwa safarini, na yeye pia alikuwa ni mwanajeshi wa jeshi la wananchi wa Tanzania mwenye nyota 1. Mwingine alifahamika kama Zakia Sadiki. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kusaidiana na Isa Lumbwe kuimarisha usalama na ulinzi safarini. Pia bila kusahau alikuwa ni classmate wangu kipindi tunasoma shule kidato cha kwanza hadi cha 4 katika shule ya sekondari Kantalamba kabla ya kubadilishwa na kuwa shule ya wavulana watupu. Alifahamika kama Salvatore Kisuga. Yeye alikuwa mtaalamu wa masuala ya hali ya hewa na alikuwa mtu muhimu sana katika safari yetu kwenda Guta. Pia alikuwa ni mwanajeshi mwenye nyota 1 na pia alikuwa ni schoolmate wangu pindi tunasoma kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari ya wavulana Feza Boys. Kwa hiyo tulikuwa tukifahamiana sana kabla ya kukutana tena kwenye hii safari ya kwenda Guta. Pila R Pila alifahamika kwa majina hayo. Alikuwa anatokea katika kambi ya Rwamkoma mkoani Mara, kambi iliyopatikana wilaya ya Butiama. Pia huyu naye alikuwa ni mwanajeshi wa jeshi la wananchi wa Tanzania na alikuwa akisaidiana na Salvatore katika masuala mazima ya hali ya hewa. Huyu alifahamika kama Innocent Ngailo. Yeye alikuwa mhusika mkuu wa masuala mazima ya matengenezo na alikuwa hayuko peke yake bali alisaidiana kwa ukaribu na mwanajeshi mwenzake aliyefahamika kwa majina ya Godian Godwin, ama yeye alivyopenda kujiita Godgo. Mtu wa nane alikuwa si mwingine bali ni mimi mwenyewe Dr. Amani H. Kigoye, nikiwa ni mhusika mkuu katika masuala mazima ya kugawa huduma za kitabibu kwa wasafiri wote waliokuwemo kwenye msafara wa kuelekea Guta. Na sikuwa peke yangu bali nilisaidiwa kwa ukaribu na Dr. Beatrice Kamanga, ama wengine walipenda kumuita Bite. Na hao wote tuliweza kutimiza idadi ya watu 10 tutakaounda jopo la wanasayansi watakaokwenda Guta katika safari inayotarajiwa kuanza usiku wa tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2000. Pia ikumbukwe usiku wa siku hiyo ndio utakuwa sikukuu ya mwaka mpya. Baada ya kupewa utaratibu na kufanya uhakiki wa mwisho wa vifaa tutakavyobeba na chombo tutakachokitumia kusafiri katika safari yetu itakayochukua takriban miezi 6 njiani hadi kufika tutakapokwenda tuendako, kila kitu kilipakiwa ndani ya roketi tutakayoitumia katika safari yetu na ilipewa jina ya Tanzania 1 2000, yaani ikimaanisha kwamba kwa mara ya kwanza Tanzania inarusha rocket kwenda anga za mbali mwaka 2000. Tukiwa tumevalia mavazi maalum kwa ajili ya wanaanga wa anga za mbali na tukiwepo wote wasafiri 10, tulijipanga mstari kwa ajili ya kuweza kuingia ndani ya rocket na tayari kwa safari ya anga za juu. Na ilipotimia saa 5:45 wote tulikuwa tayari tumekwisha ingia ndani ya usafiri na tukisubiri utaratibu ili chombo kiweze kurushwa ili safari yetu ianze, huku ndani ya chombo kila mmoja akiwa anadundwa na moyo, kwani ilikuwa ni mara ya kwanza katika maisha yetu hapa duniani. Maana hivi vitu tulikuwa tunavisikia tunakuviona katika nchi za wenzetu zilizoendelea. Waandishi wa habari kutoka nchi mbalimbali nao waliweza kufika katika eneo la tukio, na ilikuwa ni historia kubwa kwa nchi yetu, kwani haikuwahi kutokea huko nyuma. Kila kona ilikuwa ni macho Tanzania kwa kuweza kurusha chombo cha kwanza kwenda katika sayari iliyogunduliwa na mwanamama Mariam, na yeye akiwa anatokea Tanzania. Hayawi hayawi sasa yakatimia. Na ilipofika saa 6 kamili usiku wa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2000, Tanzania iliandikwa katika kitabu cha kihistoria cha dunia kwa kufanikiwa kurusha roketi yake na wanasayansi 10 kwa ajili ya kwenda kufanya utafiti wa sayari mpya iliyogunduliwa na Mariam. Safari ilianza na mimi nikiwa ni miongoni mwa wanasayansi waliokuwemo katika chombo kilichorushwa na Tanzania kuelekea katika sayari mpya ya Guta. Lakini nilionekana ni mtu mwenye mawazo mengi kichwani, tena sana. Na sana zaidi yalikuwa ni juu ya mke wangu Shemsa, huku nikiwa na ile cheni niliyopewa na mke wangu. Nikiwa ndani ya dimbwi zito la mawazo, Daniel alikuja na kukaa pembeni yangu na kuniuliza nini nilichokuwa kinisumbua. Hey, doctor, nini tatizo? Niliishia kumwangalia huku nikiendelea kuichezea ile cheni mkononi mwangu na kumfanya Daniel aiangalie kwa umakini ile cheni. Daniel alishindwa kuvumilia na kuishika ile cheni na kuichunguza kwa umakini na kukuta picha ya mke wangu na mimi kipindi cha harusi yetu. Naona picha ya shemeji yetu hapa, huku akiniangalia usoni kwa jicho la kuniibia hivi, na mimi nilishia kumwangalia huku nikiwa bado simuelewi alikuwa anataka nini kwa muda ule. Hivi dokta, ilikuwaje ukaamua kutafuta dawa ya ukimwi? Na ukumbuke miaka mingi imepita na madaktari wengi pia wamepata kujaribu kufanya unachokifanya wewe. Sasa lakini waliishia njiani, hawakupata dawa ya ukimwi wala hayo maradhi mengine sugu. Wewe una uhakika utafanikiwa? Daniel aliniuliza huku akiniangalia usoni. Ila Captain Daniel, mimi naamini ataweza tu. Maana huwezi kujua ni kipi kinachomsukuma mpaka akaamua kupambana na haya maradhi, japo ni kazi ngumu. Amina aliongezea. Labda Dr. Kigoye ungetueleza ni kwa nini umeamua kuitafuta hii dawa ya haya maradhi. Daniel aliuliza tena lile swali lake. Ni hadithi ndefu Captain, nilimjibu huku nikijaribu kuhifadhi ule mkufu wa dhahabu niliopewa na mke wangu. We need to know. Tunahitaji kujua. Huku akikaa vizuri akisubiria ni nini nitakachomwambia. Ilinibidi nianze kuwasimulia kisa cha mimi kwa nini niliamua kupambana na haya maradhi matatu sugu: ukimwi, kansa na kisukari. Ni hadithi iliyonifanya nirudi miaka mingi nyuma tangu nilipokuwa mvulana mdogo kabisa. Miaka kadhaa iliyopita. Nilikuwa bado ni mvulana wa miaka 7, ndio nilikuwa nimefika darasa la kwanza, na ninakumbuka hata kabla sijamaliza darasa la kwanza wazazi wangu walipata ajali ya gari na walifariki pale pale wakiwa wanatokea mkoani Rukwa kuja mkoani Katavi wilayani Mpanda. Nikiwa bado ni kijana mdogo na nisiyeelewa chochote katika dunia hii, na sikuwa na kaka wala dada, maana nilizaliwa mtoto pekee katika familia yetu. Maisha yalianza kuwa mabaya upande wangu, maana ndugu walinitelekeza na waligawana mali zote za wazazi wangu, huku wakiniacha nisijue wapi pa kwenda, hali ya kuwa nilikuwa bado kijana mdogo. Nilihangaika kwa muda wa miezi mitatu, lakini kwa bahati ilitokea mwanamama msamaria mwema alinichukua na kuamua kunilea kama mtoto wake, na ilinilazimu nisafiri naye kutoka wilayani Mpanda mkoani Katavi hadi wilayani Sumbawanga mkoani Rukwa. Ilinilazimu kusafiri naye kwani yeye alikuwa ni mfanyabiashara wa biashara ya mahindi kuyatoa Sumbawanga kuyapeleka Mpanda. Nilipofika Sumbawanga nilifanikiwa kuendelea na shule ya msingi katika shule ya msingi Kiwelu mpaka nilipofika darasa la 5. Nakumbuka mwaka huo kuna tukio ambalo sitoweza kulisahau katika historia ya maisha yangu. Nakumbuka yule mama aliyekuwa akinilea na kunisomesha aliugua kwa muda mrefu bila kupona, na siku ilipotimia aliweza kufariki na kuniacha na huzuni kubwa moyoni mwangu. Sikuwa na msaada mwingine zaidi yake yeye tu. Nilijawa na huzuni moyoni na mawazo yalinizonga, maana walikuja ndugu wa yule mama na kuchukua kila kitu huku wakiniacha nikilandalanda mtaani tena.
Sikuwahi kuwaona kabla tangu nilipoanza kuishi na yule mama, bali walionekana tu baada ya kufariki na kuanza kugawana mali za yule mama bila kunijali mimi, wakidai sio mtoto wake, kwani marehemu hakuwahi kuwa na mtoto na alikataa kuzaa kutokana na hali ya afya yake haikuwa nzuri. Katika mazungumzo yao niliweza kusikia kwamba yule mama alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa ukimwi kwa muda mrefu na ndio ugonjwa uliosababisha kifo chake. Kwa kweli ile habari niliumiza sana na kujikuta nikianza kuchukia ugonjwa wa ukimwi, na kuanzia siku ile mpaka leo hii niliapa kusoma mpaka nije kuwa daktari ambaye nitaweza kugundua dawa ya huu ugonjwa ukimwi. Maisha yalianza kuwa mabaya tena na kurudi tena mtaani kulandalanda ili niweze kupata angalau msaada wa chakula, maradhi na mahitaji mengine kwa wasamaria wema. Ghafla mahudhurio yangu shuleni yalianza kuwa mabaya na ndipo walimu wangu wa darasa walipoamua kuniita na kuniuliza nini kilichokuwa kinisibu. Maana nilionekana kubadilika kabisa kitabia na kitaaluma pia. Niliweza kumueleza kila kitu kilichokuwa kinisibu na ndipo alipoamua kunisaidia kwa kunipeleka katika kituo cha kulea watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu kilichofahamika kama Bethania. Mwalimu wangu wa darasa alinikabidhi kwa mkuu wa kituo na nilianza kulelewa pale kama mwanafamilia wa kile kituo cha Bethania kilichopatikana Sumbawanga mjini. Maisha yaliendelea vizuri. Nilifanikiwa kumaliza darasa la 7 na kufanikiwa kufaulu vizuri mitihani wangu wa darasa la 7 na kuchaguliwa kwenda katika shule ya Kantalamba, enzi hizo ikiwa inachukua wanafunzi wa jinsia zote. Nilifanikiwa pia kumaliza elimu yangu ya sekondari na kufanikiwa kufaulu vizuri na kuwa Tanzania 1 kwa kuongoza Tanzania nzima katika mtihani wa kidato cha 4. Baada ya matokeo kutoka shule ya mtu binafsi inayofahamika kwa jina la Fedha Boys iliweza kunipa ofa ya kusoma katika shule yao bure mpaka nitakapomaliza kidato cha 6. Nilijiunga na kidato cha 5 katika shule ya Fedha Boys, nilichukua mchepuo wa PCB na nilifanikiwa kumaliza elimu yangu ya kidato cha 6 na kufaulu vizuri. Nilipewa ofa tena na mmiliki wa shule ya Fedha Boys ya kwenda kusoma nje ya nchi miaka 5, nikichukua kozi ya udaktari nchini India. Nilipofikia mwaka wa 3 wa masomo yangu nilifanikiwa kukutana na msichana wangu wa kwanza na kuanzisha naye mahusiano ya kimapenzi aliyefahamika kwa jina la Shamimu Omari. Nilitokea kumpenda sana yule msichana na nilifanikiwa kuona naye pindi nilipofika mwaka wa 4 wa masomo kule nchini India. Tulipofanikiwa kumaliza elimu yetu ya udaktari, tulifanikiwa kupata mtoto wa kwanza ambaye ndiye aliyeitwa Hussein, na tulirudi nchini Tanzania na kufanikiwa kuajiriwa na serikali katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Maisha yaliendelea huku kichwani nikiwa bado na kumbukumbu juu ya dhamira yangu ya kutaka kugundua dawa ya kutibu ugonjwa wa ukimwi. Hatimaye mtoto wetu alitimiza miaka 2, ndipo mke wangu Shemsa alipoanza kusumbuliwa na ugonjwa wa saratani ya titi au kansa ambayo alikuwa nayo kwa muda mrefu ikimtafuna taratibu. Nakumbuka kuna siku mke wangu alizidiwa na alimkimbiza hospitali na alilazwa kwa muda mrefu na hatimaye alifariki dunia na kuniachia mtoto wa miaka 2 ambaye ndio sasa hivi yuko kidato cha 4. Na tangia hapo nilianza kuchukia ugonjwa wa saratani na kuapa kutafuta dawa ya kutokomeza huo ugonjwa na kufanya kuongeza idadi ya maradhi kufikia mpaka 2, yaani ukimwi na saratani. Maisha yaliendelea nikiwa na mtoto mdogo ambaye mwanzoni nilisumbuka naye sana kwa kuwa alimzoea sana mama yake. Lakini Mungu alinisaidia na kuweza kumtunza mwanangu kabla sijakutana na Shemsa. Kabla mwaka hujaisha tangu alipofariki mke wangu, ndipo nilipofanikiwa kukutana na huyu mke wangu wa pili aitwaye Shemsa. Kwa kumbukumbu zangu nzuri nakumbuka ilikuwa ni siku moja nikiwa natokea kazini usiku wa manane, nilijikuta ninabanwa na haja ndogo nikiwa ndani ya gari yangu ndogo nikielekea nyumbani. Niliamua kuiegesha gari yangu ndogo kando kando ya barabara kushuka ili nipate kukojoa katika mtaro uliokuwepo pale barabarani. Nilifungua zipu yangu na kuanza kukojoa katika ule mtaro, lakini nilijikuta nashtushwa kidogo na mchakacho wa maboksi yaliyokuwepo ndani ya mtaro ule. Nilipojaribu kuangalia kwa umakini katika ule mtaro, niliweza kugundua ya kwamba alikuwa binadamu amelala pale ambapo mimi nilikuwa nikijisaidia haja ndogo. Moyoni nilijikuta nafadhaika sana na kujikuta kile kitendo nilichokifanya cha kumkojolea binadamu mwenzangu bila kukusudia. Ndipo nilipoacha kukojoa ghafla na kufunga zipu ya suruali yangu na kuanza kumsaidia kunyanyuka yule mtu nisiyemfahamu mahala pale alipokuwa amelala. Nilimsogelea na kumnyanyua, niliweza kugundua ni msichana mwenye asili ya Kihindi, mwenye mchanganyiko wa kibongo, tena akiwa amechoka, hajitambui na akiema kwa shida kama vile mtu aliyesumbuliwa na pumu ama ugonjwa wa mapafu. Nilimuinua pale alipokuwa amelala na kumtoa mtaroni huku akiwa hajiwezi hata kutembea.
Nilijikakamua mtoto wa kiume hadi nilipofanikiwa kumuingiza ndani ya gari yangu ndogo na kufunga mlango wa gari. Ghafla nilipogeuka nyuma nilikutana na kundi la watu wasiojulikana, tena walionekana wamekuja kwa shari na si kwa heri. Sikuweza kujua ni kipi kilichowafanya wajikusanye pale na kuja kunizunguka kwa wakati ule. Lakini ilinibidi nijikaze kiume na kuweza kuzungumza nao ili nipate kujua ni nini shida yao. Sorry ndugu zangu, niwasaidie nini? Niliwauliza huku na usogelea mlango wa gari yangu ili kama kuna chochote kibaya wanataka kukifanya basi iwe rahisi kwa upande wangu kuweza kuingia na kutoroka eneo lile. Hawakuweza kunijibu na kila mmoja alionekana kutoa silaha yake na kuanza kuzidi kunisogelea nilipo. Haraka haraka niliweza kujua ya kwamba hawa watu hawakuja kwa wema bali kuna kitu kibaya walichopanga kunifanyia. Nikiwa bado najiuliza na kufikiria nini napaswa kufanya, ghafla mmoja wao alikuja kwa fujo ili anivae, na mimi bila ajizi nilikwepa na kumsindikiza na teke la mgongoni na kwenda kuangukia mtaroni huku akipiga kelele kwa maumivu. Nilitupa tena jicho kwao nikiwahesabu haraka haraka na kugundua wapo watano, na ndipo moyoni nilijipa moyo na kusema nitawamudu, kwani kipindi ninasoma nchini India niliweza kujifunza mapigo ya Kung Fu yaliyokuwa yanafundishwa na mwalimu mmoja aliyetoka nchini China, Mr. Su. Nilijipanga vizuri ili niweze kuwakabili ipasavyo na silaha zao mikononi mwao. Kitendo bila kuchelewa nilijizungusha hewani na kuachia mateke matakatifu yaliyotoa vifuani mwa adui zangu wawili na kuwapeleka chini. Wengine wakiwa wanajiuliza nimefikaje pale walipo zamani, tayari nilikuwa nimeshamdhibiti mmoja wao vilivyo, mkono wake wa kulia uliokuwa umeshikilia kisu chake na kujikuta akiachia na kukitupa chini. Nilizungusha mkono wangu na kuachia ngumi kali ya shingoni iliyomfanya akae chini huku akishika shingo yake kwa maumivu makali. Baada ya kuona vile, wale wengine watatu wakainuka na kukimbia, wakabaki wawili wakijiamini na kunisogelea kwa kunivizia. Lakini nilipoangalia miguuni na machoni mwao niligundua wamejawa na uoga mioyoni mwao. Nilikuwa nimekunja ngumi, lakini nilipoweza kugundua hilo nikajikuta nikishusha mikono yangu chini na kuingiza mkono wangu katika mfuko wa kulia wa suruali yangu niliyokuwa nimeivaa. Muda wote huo wale jamaa wawili walikuwa wakiniangalia huku wakiwa wananisogelea kwa kunivizia. Ndipo nilipotoa noti za shilingi 10,000 kama tano hivi na kuzitupa mbele yao na kufungua mlango wa gari yangu na kuiwasha. Waliziokota zile hela na ndipo mmoja wao akaja mbele ya gari yangu na kunitaka nisimame kwa kunipungia mkono. Bila ajizi nilisimamisha gari yangu na kuangalia wanataka wafanye nini. Ndipo nilipowaona wanatoa waya uliokuwa na misumari barabarani na kuniamuru nipite. Nilibaki nikijiuliza kichwani maswali mengi ya kwamba nisingesimama maeneo yale, ina maana gari yangu ingetobolewa matairi na kupata ajali mbaya na wangeniibia kila kitu, maana kwa mwendo niliokuwa natembea nao usiku huo ulikuwa si wa kawaida. Nilifanikiwa kufika nyumbani kwangu usiku ule na nikiwa na yule msichana niliyemuokota njiani. Nilifungua mlango wa gari na kumshusha binti yule huku nikimbeba kuelekea ndani angalau niweze kumpatia huduma ya kwanza, maana alikuwa amezidiwa sana. Moja kwa moja nilimpeleka hadi kwenye chumba cha kupumzika na kumlaza kitandani huku nikianza kusogeza vifaa vyangu vya kupimia ili niweze kumpima anasumbuliwa na nini. Nilipoweza kumpima kwa muda niliweza kugundua alikuwa na muda mwingi hajala kitu chochote, na ndipo nilipoamua kuingia jikoni na kumchemshia chai kidogo ili apate kushtua tumbo. Nilipomaliza kuandaa chai, niliipoza kidogo na kuanza kumpatia yule msichana aliyekuwa hajitambui kabisa kwa muda ule. Alifanikiwa kunywa na kumaliza takriban vikombe vitatu vya chai, na ndipo nilipoamua kumwacha apumzike ili kesho niweze kumhoji vizuri nini kilichomsibu mpaka kumkuta katika hali ile kule njiani. Nilitoka katika kile chumba nilichokuwa nimemlaza yule msichana na kuelekea katika chumba anacholala mtoto wangu Hussein ili nipate kumjulia hali. Alikuwa bado mdogo sana na muda mwingi alikuwa anabaki na msichana wa kazi ambaye nilimwajiri kwa ajili ya kubaki naye tangu mama yake alipofariki. Nilifika hadi kwenye kitanda chake na kukaa katika kiti kilichokuwepo pembeni ya kitanda chake na kumwangalia huku machozi yakiwa yananiwinda machoni mwangu. Samahani sana mwanangu kwa kushindwa kumlinda mama yako. Nilisita kidogo na kufuta machozi yaliyonianguka usoni kisha nikaendelea. Na samahani pia kwa kutokuwa baba bora, maana muda mwingi na kuwa sipo karibu yako mwanangu kipenzi. Huku mkono wangu umemshika mwanangu Hussein kichwa nikimchezea nywele zake. Nilimwangalia kwa muda mrefu ndipo nilipoanza kusinzia, nikaamua ninyanyuke ili nikalala chumbani kwangu. Nilisimama na kuelekea mlango ulipo na kuzima taa ya chumbani mwake. Good night my son. Huku nikitoka nje na kufunga mlango wa chumbani kwake na kwenda kulala chumbani kwangu. Asubuhi ya siku iliyofuata nilichelewa sana kuamka, ila nilishtushwa na kelele za mlango wa chumbani kwangu ukifunguliwa na msichana wangu wa kazi ambaye anamlea mwanangu Hussein.
Mlango ulipofunguliwa niliweza kumuona mwanangu Hussein akiingia chumbani kwangu huku akiwa analia. Alikuja hadi kitandani huku akiendelea kulia. Vipi baba? Nilimuuliza huku nikimnyanyua na kumpakata miguuni mwangu huku nikiendelea kumbembeleza. Basi baba, usilie. Leo baba yupo nyumbani, usilie, nyamaza mwanangu. Niliendelea kumbembeleza mwanangu hadi aliponyamaza kabisa, ndipo niliponyanyuka kitandani na kwenda kuoga nikimwacha Hussein pale kitandani akichezechezea simu yangu. Nilioga haraka haraka kisha kurudi chumbani. Nilifunga kabati langu la nguo na kuvaa huku nikimwangalia mwanangu aliyekuwa yuko busy anachezea mito iliyokuwa pale kitandani. Nilimnyanyua kitandani mwanangu na kutoka naye nje sebuleni hadi katika meza ya kulia chakula na kumkalisha kwenye kiti. Hebu subiri kwanza hapa mwanangu. Tumuulize dada anatufanyaje mpango wa chai. Sawa baba? Nilimuita house girl na kumwambia atuandalie chai huku nikivuta kiti na kukaa karibu na mwanangu ambaye alikuwa akiniangalia kwa umakini. Na kitendo bila kuchelewa, dada wa kazi aliandaa kifungua kinywa pale mezani na kutukaribisha ili tuanze kupata staff tai ile aliyoiandaa kwa ajili yetu. Kwanza nilianza kumwandalia mwanangu slice za mikate na kumpakia Blue Band huku nikimpozea chai ili apate kunywa kwa kujinafasi. Lakini nilipotaka kuanza kunywa chai, kuna kitu kilinijia kichwani na kujikuta nikirudisha kikombe cha chai mezani na kunyanyuka pale mezani. Nilijikuta naelekea moja kwa moja katika chumba ambacho nakumbuka jana yake nilikuja na msichana ambaye nilimpumzisha katika chumba kile, kwani kichwani nilikuwa tayari nishamsahau. Nilifungua mlango taratibu na kuingia kwa nidhamu kubwa huku nikiwa naangaza angaza kila kona mule chumbani. Ndipo nilipomkuta yule msichana akiwa amejikunyata kwenye kona ya kitanda huku akiwa anatetemeka kwa hofu. Oh, sorry my sister kwa kuingia bila hodi. Niliongea huku nikiwa namsogelea alipokuwa amekaa akijikunyata. Lakini niligundua alikuwa ananiogopa akijua nataka kumdhuru, lakini niliamua kuchukua kipimio ili nipate kujua anaendeleaje na hali yake. Alipoona nimechukua kile kipimo ikambidi atulie kidogo ili ajue nini ninachotaka kukifanya. Nilimsogelea hadi alipokuwa amekaa na kumwekea kipimo cha mapigo ya moyo na kumcheki maendeleo yake. Niligundua anaendelea vizuri, ndipo nilipomtaka anyanyuke ili apate kujimwagia maji na yeye aweze kupata kifungua kinywa. Kwa muda wote huo yule msichana hakuweza kusema chochote, alibaki akiniangalia kwa macho ya kutoamini kabisa. Alinyanyuka kutoka kitandani na kumuelekeza maliwatoni ili apate kujimwagia maji. Nilitoka nje ya kile chumba na kurudi zangu mezani nilipokuwa nimemwacha mwanangu akiendelea kupata kifungua kinywa. Dadake Huseni, nilimuita yule mfanyakazi wangu wa ndani. Kuna mgeni nilikuja naye jana usiku. Itabidi umuelekeze mazingira ya hapa na tutakuwa naye hapa kwa muda kisha ataondoka baada ya muda. Sawa dadangu? Sawa boss. Aliitikia huku akiwa ameshikilia kiti kilichokuwepo mbele yangu. Okay, sawa. Ila anaoga kwa sasa. Msubiri akimaliza kuoga mpe nguo avae, kisha mpatie chai. Akisha kunywa nahitaji nizungumze naye kidogo. Sawa boss. Huku akiondoka kwenda kuendelea na shughuli zake jikoni. Baada ya masaa kama mawili kupita, nilipata nafasi ya kuzungumza na yule msichana niliyemuokota jana usiku. Niliweza kukaa naye ili tuzungumze katika bustani iliyokuwepo nyuma ya nyumba yangu. Aliweza kunieleza hadithi nzima ya maisha yake na kwa nini mpaka alifikia katika hali ile niliyomkuta nayo jana usiku. Ilikuwa ni hadithi ndefu ya kusikitisha sana iliyomtokea huyu msichana mwenye asili ya Kibongo na Kihindi. Kwa ufupi, alikuwa hana ndugu hata mmoja hapa nchini, na wazazi wake wote wawili walifariki miaka miwili iliyopita. Baba yake alifariki kwa ugonjwa hatari wa ukimwi na alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa mwenye asili ya Kihindi. Mama yake alikuwa ni Mtanzania, mtu wa Tanga, ila yeye alifariki ghafla kwa mshtuko wa moyo mara baada ya kupata taarifa za kifo cha mumewe, hasa alipojua kwamba amefariki kwa ugonjwa wa ukimwi. Baada ya muda kidogo kupita tangu wazazi wake wafariki, kampuni za baba yake zilianza kufilisika baada ya kushindwa kuziendesha, maana zilikuja kugundulika zilikuwa zinadaiwa kodi kwa muda mrefu na baadhi yake zilichukuliwa na wafanyabiashara wengine waliokuwa wameingia ubia na baba yake na wakamdhulumu kila kitu. Hakujua wapi pa kushika, kwani hakumjua ndugu hata mmoja kwa upande wa baba yake wala mama yake. Ndipo alipoanza kuishi maisha ya kutangatanga na kurandalanda hapa mjini. Na mbaya zaidi, alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari kwa muda mrefu tangu alipokuwa binti mdogo. Hadithi ya maisha yake iliniumiza sana, na mimi ndipo nilipoamua kuishi naye kama msichana wangu wa pili wa kazi ambaye alikuwa akisaidiana na mwenzake kumlea mtoto wangu. Miezi kadhaa ilipita, ndipo nilipoanza kuona uzuri wa huyu msichana Shemsa na kujikuta tukiingia katika mahusiano ya kimapenzi, na mwisho wake niliweza kuoana naye na kuwa mke na mume mpaka leo hii.
Na tangu siku hiyo nilijikuta nikiweka ahadi ya kutafuta dawa ambayo itaweza kutibu maradhi ya ukimwi, saratani na kisukari, kwani ni maradhi hayo yaliyoharibu maisha ya watu wangu ambao nilikuwa ninawapenda na ambao wengine bado ninawapenda. Na ndipo nilipofanikiwa kuzaa naye watoto wawili ambao ni Walda na Faithar, ambao hunifanya kila siku nipambane na niache historia ambayo watoto wangu watakuja kujivunia kwa nini baba yao niliishi. Nilipomaliza kuwasimulia hiyo hadithi ya maisha yangu, kwa nini niliamua kutafuta dawa itakayotibu maradhi ya ukimwi, kansa na kisukari, ndipo kila mmoja alijawa na huzuni huku wakiniangalia usoni. Zakia alishindwa kujizuia na akajikuta akiangusha chozi mara baada ya kusikia ile historia ya maisha yangu iliyojaa visa na matukio mengi ya kusikitisha. Wote kwa pamoja walijikuta wakisema, pole sana dokta, huku safari yetu ikiendelea kuelekea Guta. Huu ni mwisho wa sehemu ya pili ya safari yangu kuelekea Guta. Tukiwa tunaendelea na safari yetu kwenda Guta. Kumbuka itatuchukua miezi 6. Nini kitakachotokea tukiwa njiani? Hasa nini kitakachotokea tukiwa ndani ya sayari ya Guta? Mimi ni Don na mtunzi ni AmaniKigoye. Usikose kuungana nami katika sehemu ya tatu. Katika sehemu ya tatu nitaweza kukujuza. Mimi ni Don, hapa ni Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ya tatu.